Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba wiki hii tayari kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika imeweza kuchezwa, lakini pia tumeshuhudia matokeo mbalimbali, huku pia mengine yakiwa ya kushangaza zaidi, hasa pia zile timu ambazo zilikuwa haziaminiki kwamba zinaweza zikapata matokeo na zimeweza kupata matokeo. Lakini pia kwenye michezo hiyo yameweza kufungwa magoli mengi, lakini pia kwa upande wa shirikisho la soka barani Afrika wameweza kuchagua mabao matano bora ambayo yameweza funga kwenye wiki husika. Na tumeweza kushuhudia kwa upande wa Kabayali wakiibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Asco. Tulishuhudia Al Merrikh wakiibuka na ushindi wa goli 2-0 wakiwa nyumbani dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tuliweza pia kushuhudia kwa upande wa klabu ya Yanga wakisare 1-1 dhidi ya Al Hilal. Atletico Petro de Luanda wakiibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Cape Town, huku Raja Casablanca wakiibuka na ushindi wa goli 2, huku Royal Leopards 1-1. Lakini pia Vibes na Mazembe 0-0. Mamelodi Sundowns wao waliibuka na ushindi wa goli 7-0, huku Al Ahly wakiibuka na ushindi wa goli 1. Plateau wakiwa nyumbani wakaibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Esperance, lakini pia Rivers wakaibuka na ushindi wa goli 2-1. Primeiro de Agosto dhidi ya Simba Mnyama, Simba kaibuka na ushindi wa goli 3-1 ikiwa ugenini, huku pia Horoya akiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya ASEC, huku Jorba akiibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Belouizdad, huku Zamalek wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Flambeau Center. Sasa michezo yote hiyo licha ya kuweza kuchezwa, lakini upande wa CAF wameweza kutazama tu na kuandika mabao matano ambayo yameweza fungwa wameweza kufunga mabao hayo matano bora kwa wiki hii. Mabao ni ya kina nani hayo na ni nani ambaye ameweza kuongoza, utakwenda kufahamu hapa. Sasa goli nambari 5 ni Paul Ascua. Huyu ni mchezaji wa Rivers ambaye aliweza kufunga goli la pili dhidi ya Wydad Casablanca. Goli lake limetajwa kuwa ni goli nambari 5, hasa pia kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo na aina ya goli ambalo aliweza kulifunga. Ina maana kwamba ndani ya wiki hii hilo ni goli nambari 5. Wakati huo pia goli nambari 4 ni la Clatous Chota Chama kwenye mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto. Clatous Chota Chama tunafahamu alifunga goli moja, goli lenye ubora kwenye mchezo huo, na aliweza kufunga vizuri kabisa akimfinya beki ambaye alikwenda lilala. Ina maana kwamba hilo ni ndio goli nambari 4. Lakini pia goli nambari 3 ni Fiston Mayele dhidi ya Al Hilal. Tunafahamu kwamba aliweza kufunga na ni moja ya goli zuri ambalo alipiga kevu moja hivi ya hatari, na goli lake pia limetajwa kuwa ni goli nambari 3 kwa upande wa shirikisho la soka barani Afrika. Wakati huo pia goli nambari 2 ni la Gaston Sirino, huyu anakipiga ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao Mamelodi Sundowns waliweza kushinda mabao 7-0 dhidi ya La Pasa ya visiwa vya Shelisheli. Gaston Sirino goli lake pia limechukuliwa kwamba ni namba 2. Wakati huo pia goli nambari 1 ni la Moses Phiri kwenye mchezo dhidi ya Di Agosto. Tunafahamu Moses Phiri alipigiwa pasi na Chama, baadaye akafinya golikipa, baadaye akafinya beki, afu mpira akaugusa tu ukaenda kuingia kimiani. Ukiwa mchezaji wa kawaida huwezi ukafunga goli kiurahisi kiasi hicho. Hivyo Moses Phiri amechukua pia goli nambari 1, maana kwamba ndio goli bora la wiki. Mambo yamekuwa hivyo. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza baada ya Moses Phiri goli lake pia kutangazwa kuwa bora? Toa maoni yako nami nitayapitia.
Hii ni
Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.